So far biashara ikoje kwenye changamoto, labda wateja na vitu kama hivyo?
Ah, kila biashara ina changamoto. Changamoto ninayokutana nayo kwanza, wanafunzi wananiibiaibia sana hapa nini hizi kachori, wanaibaiba kweli wanafunzi, na watu wengi pia wanapenda sana ile kuchukulia kazi katika biashara, wanachukulia poa poa kwamba mtu anaweza akachukua tu ndizi akwambia mwanangu napita basi nakupitishia, hiyo ndo basi, hiyo ishapita. Kwa watu kama hao kidogo wajaribu kujiweka sawa, kwa sababu hii ni kazi kama kazi nyingine.
Niambie umetoa ajira kwa vijana au una wasaidizi wako wangapi? Siseme umeajiri watu, ila unajua una watu nyuma, huwezi kufanya peke yako. Watu kama wangapi hivi ambao mnasaidiana nao na watu wanaingiza?
Kama na watu kama wanne hapa wanaonisaidia kazi.
Seriously?
Yeah.
So imagine umepunguza kwa tatizo gani kwa watu wanne na wanawalipa fresh?
Na walipa fresh. Kuna mwamba huyu hapa huyu.
Mwamba anaitwa nani? Oya, mambo vipi mzee?
Mwamba anaitwa
Safi.
Kama kawaida?
Kama kawa.
Naona naongea na Sele hapa sasa hivi zamu yako.
Eh, naam.
Jamaa vipi kwenye malipo hana shida huyu?
Hana shida yoyote.
Kabisa.
Kabisa.
Uko na wangapi? Wanne?
Wapo wanne, wengine leo mmoja hajaja hapa.
Mmoja hajaja.
Wawili wawili hawajaja.
Na mambo yanaenda kama kawaida.
Eh, yanaenda.